Kichaa cha mbwa ni ugonjwa hatari unaowapata wanyama na binadamu kutokana na kung'atwa na mbwa, paka, fisi au mnyama mwingine mwenye kichaa cha mbwa. Vimelea vya ugonjwa huu vinapoingia mwilini hushambulia na kuathiri mfumo wa fahamu. Dalili za kichaa cha mbwa kwa wanyama ni kuwa mkali sana au mpole sana, kuuma kitu chochote anachokiona mbele yake, kuuma watu hovyo hata asipochokozwa, kubweka hovyo na kukimbia huku na kule, kutokwa na mate mengi, kushindwa kula au kunywa maji, kudhoofu, kupooza na hatimaye kufa. Uonapo mbwa au mnyama mwingine mwenye dalili hizi, toa taarifa haraka kwa afisa wa mifugo au ofisi ya serikali ya kijiji, mtaa au kata, ili mnyama husika afuatiliwe na kudhibitiwa.
Dalili za kichaa cha mbwa kwa binadamu ni pamoja na homa, kuumwa kichwa, maumivu ya mwili, kuogopa mwanga, upepo na maji, kuchanganyikiwa, kuwashwa sehemu ya jeraha, kuweweseka, kushuka mara kwa mara na kuogopa, kutokwa na mate mengi mfululizo na kubweka kama mbwa. Jinsi ya kumhudumia mtu aliyeumwa na mbwa au mnyama mwingine. Osha jeraha kwa dakika 10 au zaidi kwa maji mengi yanayotiririka na sabuni. Kidonda kisifungwe, kisha mpeleke haraka kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili apate chanjo ya kichaa cha mbwa. Jinsi ya kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni pamoja na kuwapatia chanjo ya kuzuia kichaa cha mbwa wanyama wa kufugwa kama vile mbwa na paka kila mwaka ili wasipate maradhi haya. Wakataze watoto kuchokoza au kupiga mbwa. Funga mbwa kuanzia saa 12 asubuhi na kumfungulia saa 4 usiku. Kumbuka, mtu aliyeng'atwa na mbwa au mnyama mwenye kichaa cha mbwa ni lazima apatiwe chanjo haraka iwezekanavyo ili kuepusha kifo kutokana na ugonjwa huu hatari.